Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kumbuka, Mwijaku na Diamond.
Yeah. Okay.
Tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni bwana Kumbuka alikuwa kwenye timu ya Konde Gang.
Kweli.
Na alikuwa kule na nini. Sasa baadaye ikaja kuonekana kwamba Dr. Kumbuka bwana yupo na Mama Dangote. Watu wakaanza kujiuliza, Dr.
Saliti huyu.
Kumbuka kaenda kufanya nini tena kwa Mama Dangote wakati yuko kwa Harmonize?
Mama Dangote. Yeah.
Unaona sasa watu wakasema kwamba Dr. Kumbuka alikuwa na birthday party yake, Harmonize hata kumuishi hata kutokea pale hamna.
Walisusia hata kumuishi hamna.
Wakakausha kabisa. So akasema mimi bwana siwezi kufanya kazi na wanafiki. Bwana nienda huko hivi hawanaga shughuli ndogo.
Hawanaga jamu kwanza.
Kwa mtu ambaye ana shughuli, hata kama Diamond asipotokea anatuma vijana.
Wanatuma vijana wanatia timu.
Wanatia timu pale nini, wanaenda kuburudisha nini, hata Mama Dangote atakuja nini, unaona shughuli yangu itakuwa ni kubwa.
Okay.
Lakini kwa Harmonize nadharaulika.
Inaonekana mtu wa kawaida sana.
Inaonekana wa kawaida sana. Sasa mara ya kwanza kipindi yupo na Mama Dangote tuwaletaji wa video, Dr. Kumbuka alikuwa anajimwemba fai sana. Oh, sijui nini nini nini, ndiko na mama tajiri, mama boss nini nini. Unajua zile watu walimnanga sana pale wakasema, oh bwana mbona wewe msaliti sijui nini.
Wewe ulikuwa upande huu.
Upande huu umefikaje huko tena? Sasa leo tena bwana Dr. Kumbuka amefanyiwa interview bwana.
Yeah.
Amefunguka mambo mengi sana.
Kweli.
Yeye anasema kwamba bwana kwa hapa Tanzania hakuna msanii kama Diamond.
Hakuna. Ukubali ukatae, hakuna. Yeye anadai hivyo.
Anasema kwamba Tanzania walikuwa wamelemana.
Walikuwa aliteza. Kwa analizika wasanii wa kibongo bongo. Maana yake yani anamaanisha kwamba anahisi labda alikuwa analizika na kitu kidogo anachokipata.
Yeah.
Lakini amkuja mtu ambaye ni mpamba. Yani yeye haliziki, ana njaa muda wote.
Ana njaa.
Anaonyesha kwamba yani mimi nikilizikia nikiishia hapa inakuwa sio poa, acha nipambane nifike na kule nakotaka kufika. Kwa maana yake haliziki na kitu anachokipata. Kuna mtu mwingine msanii alishawahi kusema nani yule si Timbulo, alisema kwamba hivi yani sisi wa Tanzania wasanii wa kibongo ukishanunua tu kigari unaona tayari mchezo umemaliza kabisa. Lakini kuna wasanii ambao wanakuwa wana njaa, anasema ni gari haitakiwi, yani hizi gari ninazonunua ni za wafanyakazi wangu hizi. Kwa hiyo inabidi unapambana kufika mbali zaidi na zaidi, umeona? Kumbuka anaposema kwamba muziki Diamond kaupeleka mbali sana. Pia nimemsikia nani Matonya aliweza kusema msanii ni wasanii, baadhi ya wasanii wakongwe. Alisema kwamba lazima tukubali kwamba udogo kafikisha muziki mbali. Huyu dogo lazima tumpe heshima yake kwamba muziki alikofikisha ni mbali. Sawa, sisi ni wasanii na tulikuwa kwenye game kitambo, Ni wakongwe.
Wakongwe.
Lakini kwa kizazi hiki lazima tu Diamond tusimuonee wivu.
Okay.
Muziki kaupeleka mbali. Sawa, ulikuwa umeshaanza kwenda, lakini huyu ndio kautambulisha zaidi na zaidi. Unajua unaweza kuwa labda umeshafika sehemu ile kuja afika sehemu unaenda muziki unaenda lakini hujafika unapotakiwa kufika.
Okay.
Sasa jamaa kaushika akaufikisha sehemu unapotakiwa kufika.
Sasa naona hapa pia hata Karima Story bwana akaja akaandika kwamba Dr. Kumbuka amenunuliwa tayari jamani. Wewe juzi tu ulikuwa Konde Boy, kwa Konde Gang.
Okay.
Imekuwaje bwana tena? Naona Karima Story Konde Gang alivyoandika.
Konde Gandhi. Konde Gandhi. Sio gana haraka, si anakuwa ni nini?
Pia sana.
Mno yani.
So anasema kwamba Dr. Kumbuka kanunuliwa.
Kanunuliwa na Wasafi samanaki.
Na Wasafi.
Okay.
Kwa sababu kwamba du, yani huyu Diamond mara kanunua views, mara kalipia watu waje Kigoma, mara kanunua tuzo, mara kamnunua Dr. Kumbuka. Anasema kwamba mheshimiwa, likija swala msanii gani tajiri hapa Bongo, bado Karima Story utamkataa Diamond. Hivi mpoje? Kwa hiyo hemu tutajieni msanii wenu tofauti na Diamond ambaye amefanya mambo makubwa kumzidi yeye. Da, Bongo bwana, watu wengine ni wajinga mno.
Da, watu wanaongea.
Kwamba Diamond ndo anayenunua kila kitu, ananunua mashabiki, ananunua sijui nini, ananunua nini.
Kila kitu, ananunua views, Kweli.
Huyo Karima Story anaamini kwamba hata yule pia amenunuliwa.
Hata na kumbuka.
Lakini sasa ikija swala zima nani msanii tajiri? Karima Story anamkataa, sio Diamond.
Anakataa. Kwa sababu kama kila kitu anaweza kununua. Na wasanii wengine hawanunui. Maana yake anayenunua ana pesa.
Ana pesa.
Je, msanii gani mwenye pesa ni Diamond? Hapana, hana hela huyo. Nani? Hela watu na mambo. Kweli bana, unafikiria.
Huyu hapa sasa kwamba mabuti makubwa kama wanaenda kutafuta nyoka. Huyu kama alivyoongea kwamba walikuwa wamelemaa.
Wanatembelea mabuti makubwa kama wanaenda kutafuta nyoka.
Wewe msanii mkubwa, taja msanii wako mkubwa, atakuwa ni ndugu yako, atakuwa ni kakako. Yeye anamjua Diamond ndo msanii mkubwa.
Wewe sasa kwamba I say umeongea ukweli mno. Diamond anamsingizia lakini Diamond ndo baba lao. Kwa sasa kwamba huo ni wivu tu Kalima Story, maana Diamond anazidi kuendelea kila kukicha. Kwa sasa kwamba washamba tu hao wanataka mpaka mtu afe ndo waanze kumpa heshima yake kama Steven Kanumba. Diamond anajua na yupo juu sana, sio kidogo. Kwa sasa kwamba yani ni hivi, nimejaribu kuchunguza kwa umakini, nimegundua Diamond kawapa watu wengi sana ajira. Yani kama hawa kina Kalima Story, sijui wako wengi wanaingiza mpunga kwa kumkandia Mondi kutoa habari zingine tofauti, ili mradi tu awe kwamba ili mradi tu awe Mondi kwa lazima. Anasema kwamba tukubali huyu ndio superstar wetu wa mziki wetu wa kizazi kipya. Wengi walikuja mwisho wa siku wakaishia Kenya tu. Anasema kwamba hapa watu wamefika mbali, huko wamebaki na nyoo, ishia Kenya na Uganda, Rwanda, Burundi. Kuna sasa kwamba ndio kamaliza, yani kwamba mtu alikuwa akienda Kenya, Rwanda, Burundi, kamaliza.
Kamaliza show kama kanatulia.
Anasema kwamba ila kwa ushauri tu, mpeni mtu sifa zake kabla hajatoweka duniani. Alafu tuache wivu jamani wa kijinga. Mafanikio ya mwenzako wewe unaumiza, kwamba wewe yanakuumiza nini? Kila mtu na riziki yake bwana. Nawe omba, ipo siku Allah atakujalia na wewe utapata mafanikio kama Mondi. Juhudi binafsi ni kumwombea Mungu, kutozalau aliye nacho hata asiyekuwa nacho. Tuwe na wivu wa maendeleo. Leo mwenzako kajenga, nawe inabidi ujiulize kwa nini mimi sijengi? Kwamba kwa nini mimi nisijenge? Nzuri zaidi, kwamba nzuri zaidi yake hayo maendeleo tuachie kwamba tuache na ushamba usiokuwa na faida jamani. Unaona kwamba kama mwenzako amejenga, watu wanaandika ni ujumbe fulani ameandika vizuri, achapii nini, watu wako vizuri, maneno yanaeleweka, Unasema fresh yani.
Kapata fulani sana. Sio kama mtu unasoma mpaka mwenyewe unasema ya fresh. Nikikutana na ndugu zetu kama Kalima Story angekuwa anaandika ujumbe mrefu hivi, la, tungekuwa tunashindwa kusoma. Kalima Story kama anaandika tu caption fupi lakini mvurugo wa kutosha uliomo mle. Mara Grandi ndo Konde Gang guys.
Ndo Konde Gang. Anasema Konde Gandi.
Gandhi, yeah. Kwamba kama ukiona mtu fulani kafanikiwa, mtu fulani katengeneza kitu fulani, jiulize na mimi kwa nini na mimi nisiwe kama yeye?
Kwa nini mimi nisijenge?
Kwa maana usimuonee wivu, ila jifunze kupitia yeye, kwamba bora hata ukafika ukamuulizia hata mbinu hivi, brother, ulifanyaje mpaka ukafanikiwa?
Yeah. Nakubali.
Mwanangu, unajua ndugu yako bwana, mimi nimefeli maisha.
Nimefeli.
Unaweza kupata hata ushauri, sio kumpondea. Huyu jamaa ni mchawi, huyu jamaa si ni nini, ananunua views, anafanyaje?
Waka tu huyo.
Kwa sio vizuri.
Yeah.
Kabisa.
Sasa mwingine huyu hapa anasema kwamba tena nilivyosoma kabla ya kumaliza nilitaka kujibu, wakaniambia ana pesa, wana bedha, ila wanaristi manunuzi wayajuayo. Ana maana gani huyu? Kwamba tena nilivyoanza kusoma kabla ya kumaliza nilitaka kujibu, wakiambiwa ana pesa wana bedha, okay, ila wanalisti manunuzi wayajuayo.
Okay.
Kwamba bwana, yani ukiambiwa Diamond ana pesa una bedha, lakini una listi ya vitu vingi sana ambavyo anavinunua.
Ana pesa vitu ambavyo anavinunua.
Huyu hapa anasema kwamba Kalima Story, acha ushamba we mtoto. Kwa hiyo akiongea na Harmonize ndio amchukue, kwamba kwa hiyo akiongea na Harmonize ndio amchukie Diamond. Kila mtu atapewa sifa yake bwana. Yaani wewe ni kaupepo fulani hivi kakugombanisha watu.
Kalima Story.
Ni kaupepo fulani hivi.
Una kuchonganisha watu wapigane.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.